Nitahubiri for briefly, alafu tuingie kwa maombi. Inasema hivi: mimi ndimi mlango, na mtu aingiaye kwa mimi ataokoka, na akiingia na kutoka, naye atapata malisho. Sema amen.
Amen.
Wale watu wanasemanga kwa wokovu kuna shida, kwa wokovu hakuna shida. Sisi ndio tunasababisha shida katika wokovu. Praise the living God. Ina maana ukisha kuokoka unafaa uone matunda ya wokovu wako, lakini si uokoke uanze kuona shida. Ukianza kuona shida katika wokovu, ina maana wewe ndio problem katika wokovu wako. Am I talking to somebody? The Bible says, Yesu akawaambia wanafunzi wake, yoyote aingiaye kwangu ataokoka, na akishaokoka ataingia na kutoka na kupata malisho. Malisho ni nini? Malisho, wacha niingie sasa tuangalie maana ya malisho. Ukichukua mnyama upeleke msituni, unasemaga aje?
Umeenda malishoni.
Nimeenda malishoni. Unaenda kumpatia ule mnyama freedom ya kwamba sitakuzuia kile atakula, atakula chochote kwa maana yuko ndani ya malisho. Hiyo ina maana mtu akisha okoka anafaa aone matunda ya wokovu wake. Leo ninanena kama nabii, kama bado haujaona matunda ya wokovu wako, ninakutabiria leo utayaone katika jina la Yesu Kristo. Sisi ndio tunaosababisha shida katika Ukristo, na ndio maana unaona watu wengi wakitoa mfano na kanisa, anasema mimi siwezi fanya kazi ya karai, alafu mwisho wake anamaliza aje mchungaji, kazi ya kanisa, kwa maana anajua masikini na wenye shida wako ndani ya kanisa. Saa hii tukiwa kama watumishi wa Mungu, lazima tubadilishe hiyo anga. Kama hautaonekana ukiwa umebarikiwa, ninatangaza waone baraka zako. Kama hawajaona matunda yako, wayaone, kwa maana unafaa kukula chochote. Anasema aliye ndani yangu atapata malisho, kumaanisha hautapewa limit ya baraka zako, kumaanisha chochote kinachohitajika unafaa kukipata. Zile maprado ziko kule, si za wale mataifa. Zile maprado ni zetu. Zile magorofa si za wale mataifa. Zile magorofa ni zetu. Zile manyumba wako nayo ya kifahari sio yao, ni matunda yetu. Lazima tufurahie matunda ya wokovu tulionao, na kuanzia leo pokea. Anasema utapata malisho, na alafu angalia, hajakuwekea ni wapi. Anasema ukiingia na kutoka, haijawekwe kwa ni Mombasa. Mahali popote utaingia na kutoka, hapo pana baraka yako. Kama ni Kamati, pana baraka yako. Kama ni Mombasa, pana baraka yako. Kama ni Likoni, kuna baraka yako. Kama ni Mtongwe, kuna baraka yako. Mahali popote utaingia na kutoka, hapo pana baraka yako. Na kuanzia leo, hizo baraka ambao hujaziona, nataka before leo utoke kwa ule mlango huo umeziona in Jesus name. Simama na miguu yako nikupatie baraka yako. Nimekwambia short and briefly. It is only thing I will tell you what the Holy Spirit did with you. Usiniambie shida yako. Naingia saa hii kwa kukuambia ni nini Roho anapanga kwa maisha yako. Amen. Bro, ni mgeni? Mgeni mara yako ya kwanza kuingia hapa. Hey, sasa mimi nataka kukuambia hivi. Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako. Kwa sababu ninaona roho ya kuhangaika. Una struggle sana in life. But the Holy Spirit ananiambia nikwambie leo maisha yako atayafungua. Kwa sababu ninaona kila kitu kianzisha akinamalizika vibaya. Ndivyo ama sivyo? Na sasa nataka kukuambia hivi, vile umekanyaga hapa, Mungu atabadilisha. Umeokoka? Umeokoka? Uko tayari Bwana upatie baraka zako? Nimekutabiria kutoka sasa maisha yako yamefunguliwa in the name of Jesus. Hautahangaika tena, kwa maana vifungo vyote vimekuondokea In the name of Jesus Christ. Mmebarikiwa. Nani mgeni mwingine kuja brother? Nataka kudina wageni kwanza. Hallelujah. Kwa sababu wageni ndio muhimu. Wewe tumekuwa na wewe kila siku. I want to tell you something that the Holy Spirit amepanga na wewe. Where is your festival? Mzaliwa wa kwanza kwenu bomani kwenu.
Anaitwa Eliza, yuko ameolewa, yuko nyumbani.
Yeah?
Anaitwa Eliza, ameolewa.
Aleza ameolewa. Unajua anapitia mambo magumu sana.
Oh, ndio, ndio,
Unajua hivyo? Eliza anapitia mambo magumu sana.
ni kweli.
Naenda kumuuliza Eliza, kuna mama ambao walikosana. Your sister.
Ndio, ndio,
Unanielewa? Kuna walikosania pesa. Muulize hiyo, atakueleza, okay?
ndio.
Na alipokosania pesa, yule mwanamke alimwapia na akamwambia utateseka kwa maisha yako yote. Foundation ya dada yako kuteseka saa hii ni kwa sababu alilogwa. Umenielewa? Na kwa maana wewe Mungu amekutuma hapa na lengo la kumuokoa, amefunguliwa mahali alipo in the name of Jesus.
Amen.
Mkumbushe hilo.
Ndio,
Mwambie Roho wa Mungu amemkumbuka. Anahangaika sana.
ndio, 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 ndio.
Unajua hiyo anahangaika? Yeah? Unajua anahangaika. Sasa mwambie Roho wa Mungu leo amemkumbuka Mombasa.
Sawa.
Ako wapi? Ako Kambani.
Kwa shamba.
Ako Shimbaisi. Anaishi hapo. Ameolewa hapo Shimbaisi.
Ndio,
Sasa umwambie Mungu leo amemkumbuka na maisha yake yamefunguka. Na kuna roho iko ndani yako.
ndio,
Nataka hii spirit nikuondolee.
sawa.
Umenielewa?
Ndio,
Ya kwamba kuna madhabahu ya kutokuwa na mke ndani yako.
ndio,
Kwa sababu utakuwa unakuwa na mke anaondoka bila kisababu chochote. Ama ukisha kwenda ukaribu wanakukimbia. Spirit ya kutokuoa iko ndani yako. Unanipata?
ndio,
Na shida hii wajua ilitoka wapi? Haujui, nikueleze.
ndio.
Nikwambie kabisa.
Niambie, niambie mtumishi wa Mungu.
Isifiche. Niweke wazi.
Ndio,
Ilitokana na babako. Umeelewa?
ndio.
Babako mzazi. Na babako kuna jambo alilifanya akiwa kijana. Amen.
Amen,
Na unajua kuna mama ambaye alikremu kuwa huyu ni ini kwake nyumbani.
amen, amen,
Unajua hiyo? Alikremu kuwa huku ni kwake, lakini akaondolewa kama umri. Na huyo mwanamke moyo wake ukawa na uchungu sana kwa kile alichotenda. Na akasema kwa baba yako, hata watoto watakaoingia kwa hii nyumba, hata uoe, watoto hao hakuna siku watakaowahi kukusaidia. Sasa nyinyi nyote kutoka wa kwanza mpaka wa mwisho mko na maisha mabaya. But leo Mungu anasema hiyo yote imeisha.
amen.
Sawa sawa.
Ndio.
I bless you from today. Umuone Mungu kwa baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Hautashindwa kwa maana neema hii imeonekana kwa hii boma. Nimecancel madhabahu ya shetani na kumfungua huyu ndugu na kumwita mbarikiwa kutoka leo. Na mahali sistake yuko abarikiwe in the name of Jesus Christ. Hakuna kuhangaika tena kwa maana maisha yake yamefunguliwa. Kwa jina la Yesu nimeomba kwa mimi na kushukuru. Amen. Wewe ni mgeni. Lakini kwa nini naona hii sura kama naijua?
Tulikuja hapa maombi
Ulikuja maombi
siku moja.
one day.
Eh,
Oh, ndio leo umekuja tena.
nimerudi.
Kwa sababu nikiangalia japokuwa sikujui, lakini hii sura naona nishaiona mahali.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini sasa Mungu ako na mpango na wewe hapa.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa nataka kukuambia hivi. Uko tayari nikwambie kitu?
Niko tayari.
Uko tayari nikwambie kitu?
Niko tayari.
Nataka kukuambia hivi. Mungu ana jambo jipya na wewe. Na kuna jambo, niko na siri fulani ambao kuna mambo mengine sitayaweka wazi ambao ni siri. Okay? Ambao hiyo ni siri yako ulifanya. Sawa sawa. Ulifanya ukiwa msichana. Hiyo sitaisema mbele ya watu. Okay? Hiyo nitakwambia nikiingia kwa ofisi. Utakuja nikueleze, okay?
Sawa.
Hiyo siwezi kuweka mbele ya watu because si jambo ambalo linafaa watu walijue. Ni lako hilo.
Sawa sawa. But nataka kusaidia all your sisters. Sijasema sister mliozaliwa tumbo moja. Nimesema sister zako. Nimtaje mmoja umuelewe.
Sema.
Cousins zako ni your sisters.
Sawa, nimeelewa.
Ushanielewa sasa? Sister zako wote nataka niwasaidie, kwa sababu every marriage ambao wanaingia lazima iwe na shida. Hata wewe mahali upo una shida. Umenielewa sasa?
Nakuelewa.
Because all your sisters wana struggles katika marriages. Lakini Mungu anasema kuanzia leo hiyo shida inaisha in the name of Jesus.
Amen.
Okay?
Yes.
Na nimekubariki kutoka sasa.
Yes.
Shida zote ziko pia na sister zake. Baba, nimeamua kutoka sasa hiyo madhabahu yaishe.
Yes.
Na kuna jambo nitamwambia alilifanya akiwa msichana, na hapo ndipo itakuwa ni mwanzo wake wa kufunguliwa. Nimetangaza kutoka leo sisters wake wote wafunguliwe, wasipate mashida ya ndoa, na hata yeye mwenyewe anapitia challenges in marriage. In the name of Jesus Christ, nimekuseti free and you are free indeed in Jesus name. Umetakaswa na umebarikiwa kwa jina la Yesu.